Maandalizi ya sherehe ya Pentekoste siku ya tatu. Ya kwanza tuliangalia ahadi ya Baba kwamba ni ahadi ya Mungu kwa wote wenye mwili, na tulipata neno la msingi kutoka kitabu cha nabii Yoeli sura ya 2 aya 28 na 29. Na siku ya pili tukaangalia kushika sheria ama kuishi sheria ya Mungu, ama eneo la kutafakari ama kuishi sheria ya Mungu. Na neno la msingi lilitoka Injili ya Yohane sura ya 14 aya 15, Yesu akisema, mtu akinipenda atalishika neno lake. Kwa hiyo kuna kulishika neno, kuliishi neno na kuruhusu neno liishi katika mioyo yetu. Tunautazama kwa marefu na kwa mapana moyo wa binadamu, mazingira ya ndani ya mtu, moyo wa binadamu kama maandalizi ya msingi ya kule ndani anakokuja kukaa Roho Mtakatifu. Kumbuka, Mungu ni Roho na anayekuja ni Roho kujiunga na roho zetu. Tulisoma yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Na kwa sababu hiyo tunapounganika na Roho wa Mungu tunakuwa kitu kimoja na yeye. Na kwa sababu hiyo maandalizi ya moyo ya ndani ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Tunachukua neno letu la msingi kutoka kitabu cha nabii Yeremia, Yeremia sura ya 17, Yeremia sura ya 17 aya ya 9, aya ya 9, lakini tutasoma aya ya 5 na aya ya 9. Lengo ya tusaidie tuone mioyo yetu, kwa sababu ndipo Roho anapotua. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mstari wa 5 huo. Kwa hiyo kwa mwanadamu kumwacha Mungu ni laana. Na anayemwacha mwingine ni nani? Sio Mungu, sio Mungu anamwacha mwanadamu. Anayeanza ni mwanadamu anamwacha Mungu. Ndio maana anasema na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu ndiyo makao ya Roho, anakuja kukaa ndani. Zaburi ya 139 kuna kitu cha ajabu sana mzaburi amekiandika hapa na ambacho kinaweza kikatusaidia na sisi. Zaburi ya 139 aya ya 10, ya 23 na 24. Zaburi ya 139 aya ya 23 na 24 inasema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, mawazo yanayotoka ndani, kama yale ya Petro. Mnakumbuka kwenye Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 23, Yesu alipogeuka akamwambia, enenda nyuma yangu shetani wewe, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Huyawazi mawazo ya ndani, ndio hayo mawazo yako yakoje? The thoughts of your heart, ndio hayo. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Mstari wa 24, uone kama imo njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Ndipo tunapomwambia Bwana, niumbie moyo mpya, weka roho mpya na thabiti ndani yangu. Unahitaji kuungama. Kuna watu hawaungami, kuna watu hawaungami kabisa, wana mwaka na mwaka hawaungami, hawaungami. Alafu nasema roho karibu, akaribie wapi? Wapendwa, naomba tena, Unahitaji maungamo, unahitaji kitubio, toba ya ndani, toba ya kugeuka na kumwambia Roho karibu. Ni maandalizi ya msingi kabisa. Basically you need that. Open your heart to the Spirit of the Lord. You need to open that heart. Lazima ufungue moyo wako, ndiko anakokuja Roho Mtakatifu ndani yako. Akikuta kuna vurugu za tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima na yale tuliyosoma kwa Luka yatokayo ndani, haiwezekani. Haya ni maandalizi ya msingi kabisa ya maandalizi ya Pentekoste, kwamba andaa moyo wako, usiweke watu, usiweke chuki. Kwa nini unawabeba hawa watu? Kwa nini unabeba hofu? Chomba kwako, fanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu ni kumwambia God, enough it's enough, sitaendelea na hali hii. I need to change. You need to be transformed. Transformation of your mind, the law of the mind, kanuni ya kubadilishwa. Ni wakati wa kubadilishwa kipondwe, kwa sababu wewe sio mali yako, ni mali ya Roho Mtakatifu na wewe ni makao yake. Lazima Mungu adesign ikulu ambao ni moyo wako kwa jinsi anavyotaka yeye. Kwa hiyo hatunaga demokrasia na yeye. Moyo mweupe ndio makao yake. Tafakari sana, uangalie moyo wako na angalia vitu ulivyobeba ndani yako. Tumsifu Yesu Kristu.